Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona huyu jamaa yuko hapa. Huyu jamaa jana ndiye aliaga mtu hapa Isili, amesalimia mtu bana. Mboro ya jamaa ikapotea. Huyu jamaa unaona hapa ni ninaka Msudanisi, ni Msudanisi huyu jamaa. Aliaga Msomalia moja hapa bana, namba 4 hapa kwa kona hapa. Kwa hiyo hotel inaita Pavement hapa. Unajua hapo. Hapo karibu na kiwanja ya jeshi hapa hii Air Force. Ukipiga tu kona ukienda Madiwa, hiyo kona ya kwanza ukitoka town. Jamaa aliagi jamaa hapa, alimsalimia hapo akamwaga hapo bana. After kumwaga tu hivi bana, jamaa bolingo zake bana ikarudi ndani bana. Ikabidi sasa bana tuanze kumsomea Quran. Bismillah. Tukaanza bana Suratul Fatiha tukamaliza alhamdulillah, tukaingia kwa sura gani, tukaingia kwa sura gani, sura ya jini, sura za nini. Mboro ikaanza kutoka kidogo tu kwa kichwa bwana. Hii kitu kumbe ni real. Mimi niligani hii kitu ni propaganda. Tuligani tu ni ile ya kupigiwa simu tu na bolingo napotea, kwa sababu tulisikia watu wa Mombasa bolingo zao, bolingo na ngazi napotea. Watu wa Tana River bolingo na ngazi napotea, Garissa bolingo napotea, Muya yuko North Eastern zote napotea. Huyo jamaa pia alisalimia mtu bana hapa Isili section 3. After kumsalimia tu jamaa hivi bana. Jamaa unajua ukifanyiwa hiyo kitu bana mnakaa kama mwendazimu. Hatujielewi kabisa. Jamaa hajielewi bana, na mboro zote zimeingia ndani mtu wangu. Jamaa ana kitu na alikuwa na kitu. Eh? Madhe mama yake imeconfirm bana, anasema mtoto wangu alikuwa na kitu na sasa hii kitu hakuna. Alikuwa na kitu ya kujulisha watu na sasa hii kitu hakuna. So huyu jamaa akapelekwa bana, akashikwa akapelekwa kwa chifu. So hapa sijui ni hapo wanahojiwa maswali sasa. Kama umetolewa kwa chuma ukaletwa kwa nyumba sasa unahojiwa maswali. Kwa sababu yeye ndio ako na solution ya kusaidia ule jamaa. Hata walifanya bilanda sana kumpeleka jamaa kwa chifu. Hizo chai kama hiyo pelekangi mtu kwa chifu. Unapaa mtu hapo anatandikwa hapo anatibu huyo jamaa hapo hapo. Kwa sababu gani? Ako na kinga. Nasikia alipelekwa huko kwa chifu. Akaulizwa maswali kadhaa, maswali mbili, tatu, nne, tano, 10. Akasema aje? Akasema yeye mwenyewe akasema hii kitu anafanyanga, lakini aponesha huyo jamaa au arudishe mbolo ya huyo jamaa, lazima watu 60 akue, kwa sababu wanasema wako watu 60. Na hiyo unajua ni Kiswahili ya town ili kutafuta pesa, kwa sababu vitu kama hizo huwezi fanya bila pesa. Vitu kama hizo huwezi fanya kwa sababu na huwezi fanya kitu kama hizi kama huna kinga. Lazima ufanye hizi vitu kama uko na kinga. So huyu jamaa mtu wangu, jamaa tumesomewa huko. Sasa leo tumemuka, leo tunataka kuuliza kuliendaje, mboro ilirudi au mboro bado iko ndani? Kwa sababu tuliwacha kama mboro iko ndani, kichwa tu naonekana kidogo tu hivi, aliwachiwa tu kichwa ya kukojoa bwana, hizo zote iliingia ndani bwana. So tunataka kujua kama sasa hivi tumerudi. Na mimi nauliza swali hii kitu.